Bana, mambo vipi ndani ya viunga vya Eladi TV? Leo special weapon of interview, leo nipo naye jamaa fulani mnyamwezi sana, yani atakwenda kutambulisha mwenyewe and then so mara ya kwanza kuweza kukutana naye kusikia jina lake nini, ni mara ya pili sasa hivi tunakwenda kusikia jina. Leo tumekutana naye jamaa fulani atakwenda kutambulisha mwenyewe hapa. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Ah, fresh.
Inapanda?
Kazuzu yani ile ile.
Ya, nadhani leo ni mara yako ya kwanza kuweza kuonekana kwenye viunga vya Eladi TV, na leo watu wataka kufahamu huyu ambaye jamaa yupo naye hapa ni nani hasa?
Kwa majina naitwa Gloire Sadiki.
Gloire Sadiki.
Ya Genius.
Ya, leo Gloire Sadiki kwenye viunga vya Eladi TV unaweza kupata nafasi ya kuweza kuwaambia mashabiki ambao wanaangalia sasa hivi huyu Gloire ni nani na anafanya kazi gani na kwani huko kwenye viunga vya Eladi TV. Lakini sisi kama sisi tunajua kama ni mwanasanaa, lakini leo utakwenda kutambulisha kazi yako rasmi, unafanya sanaa gani, ni ya muziki, ni ya comedian and others. So unaweza kwenda kuongea mwenyewe kama mwenyewe hasa Gloire kama Gloire, kwenda kutambulisha kazi yako hasa. Hivi unafanya kazi gani hasa?
Mimi kazi yangu ni ya comedy. Yaani mchongo kiufupi. Naongea alafu najibiwa kupitia mziki, yani mambo kama hayo.
Ya, nadhani sio mtu wa kwanza kuweza kusikia sasa hivi kwenye viungo vya Eladi TV kuona kwamba ni mtu ambaye anaunganisha video na ni kama anafanya vile mambo ya msanii wa hapa TZ Uswege Muda, au sio?
Ndio.
Ya, ni maswala kama yale. Na before tuliongea na Kudrat na akasema kuwa kwenye kazi yake kama na hizo uwaga kuna jamaa ambaye kidogo anafanya kazi kama na hizo, na akamtaja jina kuwa ni Gloire. So unaposikia jina Gloire basi ndio Gloire mwenyewe sasa ambaye tuko naye hapa, kama tulivyokwenda kutambulisha na kama tulivyokwenda kuona vipindi vilivyopita hapo nyuma kwamba walimuongelea kwamba jamaa anaweza kazi, na ukimpata Kudrat vizuri anakuambia kwamba jamaa huyu kwangu mimi namkubali, jamaa anaweza kazi. Eh bana, una muda gani sasa hivi kwenye kazi yako hiyo?
Mimi hivi ni miaka 2 au mwaka mmoja kama sijapotea kivile, ila nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana.
Yeah.
Na kama ni mwaka mmoja sasa hivi una uzoefu gani hasa kwenye kazi yako?
Uzoefu ni mwingi tu. Ni mwingi sana.
Ni mwingi ukitaka kumaanisha
Yaani kuunganisha zamani na hivi, yani utofauti upo mwingi sana kwa kuunganisha. Yeah.
unyamwezi mwingi sana, ni unyamo unyamani.
Mwingi sana, ni unyama kama wote yani. Yeah.
Ya, sasa hivi jamaa unasema kwamba una mwaka mmoja na mwaka mmoja una uzoefu wa kutosha, labda unaweza ukawaambia mashabiki zako kwamba ni kazi gani za kazi ngapi ambazo zimeshakuwa online ambazo unazifanya sasa hivi ambazo umeshazifanya tayari?
Ni 10.
10.
Yeah.
Na katika kazi zako zote hizo ni kazi ipi hasa ambayo imekufurahisha zaidi sana katika hizo 10 ambazo umeweza kuzifanya?
Kazi ni moja tu, ni ya Shani na Nyago. Ndio nimeipenda.
Hebu wape story kidogo kuhusiana na video ambayo za kazi ambayo umekwenda kutengeneza kuhusu Nyago na Shani, unaweza kwenda kutambulisha mashabiki zako na kwenda kuwapa story kidogo kuhusiana na kazi hiyo. Story ilikuwaje hasa?
Obe Chantal, una benia. Ni moto chao una benia nile na yane egwagude. Egwagude. Chao on. Obe mombaka hapa ni sena. Jamani kesi kesi. Saka wamona le kesi ano. Obe mombaka chao on. Namkanyaga pale. Ai wangeka ofunja ma wasena. Longe siku ngine ni ngine ni mwana. Anaenda pale mambo kama haya.
Yeah.
Yeah. Japokuwa ni ndefu ila sio yote yani.
Eh bana, show kali mwanangu, show kali, kitu kama na hicho yani.
Ni fupi kidogo sio.
Ukicheki sasa hivi wanauliza huyu Gloire kazi hiyo ambayo kwenda kusema sasa hivi, aisee nimeipenda sasa hivi jamaa na account YouTube nikakwenda kucheki kazi hiyo.
Yeah, na account kweli.
Account inajulikana kwa jina gani sasa?
Gloire Sadiki Asende.
Eh bana.
Chantal, una benia. Ni moto chao una benia.
Nile na yane gwagude.
Egwagude. Chao on. Obe mombaka hapa ni sena.
Jamani kesi kesi.
Sakao wamona le kesi ano. Obe mombaka chao on.
Wangeka ofunja ma.
Wasena. Longe siku ngine mwana kena ni mwana.
Mumanyamboka.
Umanyamboka bene bene. Chantal, toyomboka. Agra. Bocha bolongo bose bochwe yana.
Sombelele sombelele sombelele.
Sawa. Ine nikyano familia yose enea.
Washikalonge bene.
Bashikolo na batata.
Pumbafu. Batu ule ale. Uno mwana ile i.
M-O-A, M-O-A, M-O-A.
Kabisa. Nalonge henu. Ta ele trois feuilles henu ishile trois papier. Yani ele ya benenene i enu.
Yakaloa.
Ya kone a. Mbo. Etu ya ini mbo chano. Eli ondi mbola nivo. Nasanga Chantal aimana na msani mate.
Natangalwa, natangalwa ine.
Umutangalwa kwanza umuleka ikonda.
Shishita yoko ndani emwipanga kumbe ine.
Wazwenga. Washaipanga tachokonda. Ube ose baba izima no simu uchikonda.
Ile vitu vya bole.
Abule manga. Ubunge uchichanga indika vyetu.
Pombe, pombe, pombe.
Ta ule maonde na uye na tuchu. Umulelai
Wane mtema wajobengela manga.
iosa maonde. Inda. Na uye na tuchu. Mbo. Ine na baungwa bashimongea ubule. Chantal ushimumbula bilo kyo mwambaka.
Tekenena amboka bashimumbwela nyimokyo chawese.
Mwambaka okyo ose. Chantal longo otenda.
Ungwelela enda ine bibyo bibyo toja lina lowese.
Nisa inaluula. Alo? Nimeongea na veni.
Emoda.
Ye, naachwa. Amane malongo, nimeuchwa.
Yes. Leo baada ya kupiga story na Gloire na kuweza kutambulisha kazi yake hiyo, ningeomba Gloire uweze kuwapatia neno moja mashabiki zako kuhusiana na kazi yako hasa, yani neno moja kwa mashabiki zako hasa.
Ya, wazidi kufuatilia kazi yangu na pia wasisahau kubonyeza katika kichwa hapo chini cha Eladi TV ili wapate vitu vizuri kutoka kwangu.
Yes, bana, mashabiki kama nilivyoambiwa fanyeni hivyo. Hivyo unajua.